Ukiwatizama kina Ammar bin Yasir, ameshikwa yeye, ameshikwa babake, ameshikwa mamake, semeni Hubal ndo Mungu tutawaachilia. Wao wanabaki kusema la Allah. Anauawa Sumayya ambaye ni mamake Ammar, anauawa Yasir ni babake Ammar, lakini wamesimama kidete.
Yurham Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.
Ibadallah, rahimakumullah, i'lamu anna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi ad-din bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma ajirna minan nar. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, فإنه وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hatuna budi ila kuregesha shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia mimi na wewe tukawa ni miongoni mwa Waislamu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sifa zote ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ameniongoza mimi akakuongoza na wewe katika njia yake, katika dini yake. Na isingekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuongoza sisi leo, pasingepatikana na yeyote kati yetu miongoni mwa Waislamu. Ndugu zangu katika iman, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndio wasia ambayo Allah aliwapatia waliokuwa kabla yetu sisi na wasia ambayo Allah ametupatia sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwahusia wale waliokuwa miongoni mwa wale waliokuwa kitabu, waliokuwa kabla yenu na nyie. Wasia gani ambao Allah anatuambia? Anittaqullah, mumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale tutakapomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndo mambo yote ambayo kwamba tuko nayo hapa duniani yatanyoka. Ukitizama suratu Ali Imran, ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala azungumzia mambo mengi, ikiwemo mambo yanahusiana na jihad, ikiwa mambo yanahusiana na akhira, yakiwa pana mambo yanahusiana na ngawira, pakiwa na mambo yanahusiana na mapenzi ya watu kwa wanawake, watoto, mali, so on and so forth. Mwisho Allah akamalizia sura kwa kusema wattaqullah, na mumche Allah. Sura inayofuatia Suratu Nisa, ndani yake Allah azungumzia huquq, iwe ni huquq za mayatima, iwe ni huquq za wazazi, huquq za mirath, iwe ni huquq, yani haki baina yetu sisi na wanadamu wenzetu. Allah akaianza sura kwa kusema ya ayuhan nas ittaqu rabbakum. Pale tukitaka mambo yote yani yanyooke, iwe ni baina yetu, mahusiano baina yetu na Allah, au mahusiano baina yetu na wanadamu wenzetu, Ni lazima papatikane na taqwa Allah. Pale pakipatikana na taqwa Allah, mambo yote yatanyoka, si duniani na si akhera. Kwa sababu tumeikosa taqwa Allah, ndo umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uko kama tunavyoiona leo. Kwa sababu ya kuwa tumekosa taqwa Allah, ndo leo umoja wetu tumeuvunja sisi. Maana ya taqwa, maana ya chini kabisa ambayo ulama wanatuambia ni kufuata maamrisho ya Allah na kukaa mbali na makatazo yake Allah. Ukiwa ni mtu ambaye maamrisho yote ambayo Allah amekuamrisha wayafuata na wakaa mbali na yale yote ambayo Allah amekukataza, basi wewe ni mtu ambaye uko na takwa. Ummata Muhammad ni umma ambao ina sifa kadhaa, na tukitizama maisha ya masahaba tutaona ni ummatu tauhid, ni umma ambao wanampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lolote liwafikie haiwapeleki mbali na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtizame Bilal radhiyallahu anhu. Mara kwa mara mimi hupenda kutumia mifano, mfano wa Bilal radhiyallahu anhu, mfano wa Ammar bin Yasir, mfano wa masahaba tukiyataja. Tizama tauhid waliokuwa nayo wao. Asilimu Bilal yachukuliwa jiwe yako juu ya kifua chake, yashikwa Bilal, yavutwa katika mchanga moto wa Makka, anakatika anachomeka, na yeye bado anasema nini? Ahadun ahad, Allah ni mmoja tu. Ukiwatizama kina Ammar bin Yasir, ameshikwa yeye, ameshikwa babake, ameshikwa mamake, semeni Hubal ndo Mungu tutawaachilia. Wao wanabaki kusema la, Allah. Anauawa Sumayya ambaye ni mamake Ammar, anauawa Yasir ni babake Ammar, lakini wamesimama kidete kuwa sisi hatutamshirikisha Allah na yoyote. Hebu tujiulize mimi na wewe, yakitushika misukosuko ya kidunia, haji mtu akatwambia acha Uislamu, hajakuja mtu akatwambia wewe usiswali, ukiswali nitakuua wewe. Lakini misukosuko tu, labda sijakula breakfast au sijapata lunch au sijapata chakula cha jioni, mbio kwa mganga. Mganga yupi yule? Naona kuna namba pale zimeandikwa 07, jaza baadaye mpigie. Na Waislamu hao mafoleni wamejazana pale, wameenda kumshirikisha Allah. Hapa wanatingishwa kwa sababu wameikubali dini Uislamu, wakaamua liwalo na liwe, sisi hatumwachi Allah. Huu ndo ummata Muhammad. Ukitizama ummata Muhammad ulikuwa vipi? Ni ummatul akhlaq, ni umma wenye tabia nzuri, mina sidqi, katika kusema ukweli, min al-adli, katika uadilifu, min al-ihsan, katika kufanya ya ihsan. Ukimtizama Abu Bakar radhiyallahu anhu, alikuwa ni mtu mkweli. Amekuja Rasul sallallahu alaihi wasallam awaambie Makuraish kuwa leo usiku huu mimi nimepelekwa Isra wal Mi'raj. Wanakataa, sema umezidi bwana. Akija Abu Bakar anambia umemsikia rafiki yako ana mapya, asema amefika mpaka Palestine usiku huu mmoja na amerudi. Abu Bakar radhiallahu anhu amsidikisha hapo kwa hapo, asema hata akasema mfika mbinguni mimi namkubali.
Ndio maana aitwa Abu Bakar as-Siddiq. Tizama haya, ummata Muhammad ni umma wenye haya. Haya aliokuwa nayo Uthman ibn Affan. Je, leo sisi ni wa kweli au tunayo haya? Je, sisi umma ambao twajinasibisha na umma wa Mtume Muhammad, je, haya tunayo? Je, ukweli tunao? Tizama uadilifu wa Umar al-Faruq, tizama uadilifu wa Ali ibn Abi Talib, khalifat al-muslimin. Amepeana ngao yake kwa Myahudi, baadaye akifuata amwambia Myahudi, nipe amana yangu. Amwambia hujanipa. Wanapelekeshana kwa kadhi. Kadhi amuuliza, ya Ali, wewe una dalili? Unao mashahidi? Sina. Kadhi astoa judgment, hii ni ya huyu Myahudi. Ali radhiallahu anhu, pamoja na kuwa yeye ni khalifa, anakubali. Leo ingekuwa mimi naye tungefanyaje? Singekigeumana hapo jamani. Uaminifu, ummata Muhammad ni umma yenye uaminifu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam awatangazia Makuraish kuambia Allah ni mmoja. Hawa wenye kwa kimwita al-Amin, as-Sadiq al-Amin, mkweli mwaminifu, wakamwita as-sahir, wakamwita majnun. Lakini pamoja na kumwita hivyo, amana zao zimekaa kwake. Pamoja na kuwa wamemwita mchawi, wamemwita mwendawazimu, amana zao zipo kwake. Tizama, wakati afanya hijra kwenda Madina, amemwacha Ali radhiallahu anhu. Amana hii ni ya mtu fulani, hii ya mtu fulani, hii ya mtu fulani. Ummata Muhammad ni ummatul jihad wad-da'wa, umma ambao walitoa nafsi zao, mali yao kwa ajili ya dini ya Allah. Mimi na wewe hatuwezi acha usingizi kwa sababu ya sala itakayoninufaisha mimi, itakayokunufaisha wewe kesho siku ya Kiyama. Ni umma ambao walikuwa wakilinganiana, akipata jema aenda kumkumbusha na mwenzake. Hivi niulize, tunapokuja kuswali sisi majirani wangapi hawaswali na hatuwaiti? Katika mwaka wa 8 baada ya hijratu nabii sallallahu alayhi wasallam, Waislamu na Makureish wa Makka wamekiana mkataba, hakuna kupigana, mkataba wa amani. Ikawa ni opportunity ya kupeleka barua sehemu mbali mbali kuwalingania watu. Wiki iliyopita nilitaja kisa hiki tulipokuwa katika msikiti wa Baraka kule Mombasa. Ar-Rasul anatuma mjumbe wake aende kwa kiongozi wa Rum, njiani anauawa, na tunajua wajumbe hawauawi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatayarisha watu 3,000, nendeni mkapambane. Wakifika watu wa Rum wamekuja na wanajeshi 100,000, majirani zao 100,000, wakawa 200,000. Waislamu wanaona du, hawa wengi bwana. Wakakaa kushauriana tufanyeje? Wakasema turudi kwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam tumweleze hali yetu hii. Mwisho Abdullah ibn Rabah awaambia, la, hawa wamekuja kupambana na sisi, wanaipigania dunia, sisi tunapambana tunaipigania akhira, twendeni. Watu 3,000 wanakabiliana na watu 200,000 siku nzima katika mapambano.
Akauawa. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwapatia maagizo, Zaid atakuwa ni kiongozi wenu, akiuawa Zaid atakuwa Jaafar bin Abdul Muttalib, akiuawa Jaafar Abdullah ibn Rabah atakuwa kiongozi. Anauawa Zaid bin Harith, Jaafar anashika bendera ya Kiislamu, anauawa Jaafar, Abdullah ibn Rabah anashika bendera ya Kiislamu, anauawa. Waislamu wanapambana bila ya kiongozi. Mwisho wakaambiana, jamani, chagueni kiongozi. Wakashauriana, mwisho akapawa Khalid ibn al-Walid, akapambana nao. Ikifika jioni wameondoka. Khalid bin Walid akachukua watu upande wa kulia akaweka kushoto, kushoto kulia, mbele akapeleka nyuma, nyuma akapeleka mbele. Wakija siku ya pili wale watu wa Rum wakiona, naona wameongezeka, si hao waliotoka tunapambana nao jana. Wakaingiwa na hofu. Khalid bin Walid akarudi nyuma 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 mpaka mwisho akarudi zao Madina. Lakini hebu tizama hapa, watu 300,000 wanaona watu 200,000 wanaamua kusimama kupambana na wao, sio mchezo. Ummata Muhammad ni umma wenye kujitolea kihali na mali katika kuipeleka Uislamu mbele, na ndio maana leo hii mimi na wewe ni Waislamu. Kuna makaburi mangapi ya masahaba ambao walizikwa huko Afrika? Wangetaka wangekufa Madina, lakini waliondoka ili kuitangaza dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ummata Muhammad ni ummat al-ilm wal-amal, ni umma ya watu wanaopenda kutafuta elimu na ni umma ya watu wanaotendea kazi ile waliochukua elimu, yani kile walichokijifunza wanaitendea kazi. Ibn Abbas mufassirul umma, Abu Huraira zaidi ya hadithi 5,000 amechukua kutoka kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Umar ibn al-Khattab amechukua Qur'ani, tafsiri, fiqhi, wamejifunza. Waliamini maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma nawwara Allahu lahu tariqan ila aljanna, yoyote yule mwenye kuchukua njia ya kuitafuta elimu Allah atamsahilishia, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah atamsahilishia njia ya kufika peponi. Umma wa Mtume Muhammad ni umma wenye kutafuta elimu, hamna amal bila ya ilmu. Leo hii elimu hatutaki kuitafuta, na ndio maana amali zetu zikawa za kiholela holela. Ummata Muhammad ni umma ambao una rahma, ni umma ambao imejaa mawadda, umma ya kuhurumiana, ni umma yenye kupendana. Masahaba wako vitani, mmoja aitisha maji, yupo karibu na kukata roho, ameletewa maji ataka kunywa, msikia jirani yake aitisha asema mpe yule, ahitaji zaidi kunishinda mimi. Ikipelekwa kwake yeye amsikia mwenzake asema mpe yule, hahitaji zaidi kunishinda mimi. Ikipelekwa kwake ashafariki, akiregesha huyu wa pili ashafariki, ameletwa huyu wa kwanza ashafariki, wote watatu wameaga dunia bila ya maji. Hawakupata maji yale waliokuja. Kila mmoja asema mpe mwenzangu. Leo kila mmoja asema nipe mimi.
Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam yuingia Madina, ni mwaka wa kwanza huu katika hijra. Ameingia Madina, katika mambo ya kwanza aliyoyafanya ni almuakha, kuwachukua wale Waislamu na masahaba akawafanya mandugu. Abu Bakar ndugu yako ni huyu katika Ansar, Umar ndugu yako ni huyu katika Ansar, Abdurrahman ibn Auf ndugu yako ni huyu. Saad amekuwa paid na Abdurrahman ibn Auf. Akifika amwambia Abdurrahman ibn Auf, mimi nina mali hapa Madina, hii ndo mali yangu yote, taigawanya nusu kwa nusu, nusu yako nusu yangu, na wake wawili, chagua yule umpendaye, nitamtaliki, akishamaliza idda muoe. Ingekuwa mimi na wewe tungesema zara hilo nipe. Abdurrahman bin Auf akasema la, nionyeshe soko liko wapi, nionyeshe tu soko liko wapi, mali yako ibaki kwako, wake zako wabaki kwako. Akaingia sokoni akafanya biashara. Kuna mambo mawili tunajifunza hapa. Moja, kuwa walikuwa tayari kutoa. Pili, walikuwa tayari kuvumilia. So unapawa na unachukua tu bila kumwachia mwenzako. Huu ulikuwa ni ummata Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umma wanapendana, ni umma walikuwa wanahurumiana. Vile vile ummata Muhammad ni ummata sabri wathabat, umma wenye subra katika misukosuko yote yanayowafikia, na ni umma ambao una thabat, wanasimama kidete wakifikiwa na misukosuko na misiba, kwa sababu wanajua kabisa Allah alishawaahidi, walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashshiris sabirin. Lazima tutawaonja kutokamana na njaa, kutokamana na hofu, tutawaonja kutokamana na kuwapunguzia mali, kutokamana na kuwachukua wale wa karibu yenu, na profits ambazo mmepata, matunda mnaovuna kuyaondoa. Kwa nini? Wapatie bishara njema wale wenye subra. Akina nani? Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao msiba unapowapata qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wanasema hakika sisi ni milki yake Allah na kwake yeye Allah tutarejea. Misukosuko ambayo kwamba ikiwapata ummata Muhammad ni watu walikuwa wakibaki na subra na ni watu wenye kubaki na thabat, kwa sababu sisi ni milki yake Allah. Allah yuatuamrisha anavyotaka yeye, akatuwekea maagizo, nyinyi muishi hivi, musifanye hivi. Nyie mtasali mara 5 kwa siku, msimshirikishe Allah, mwabudu Allah, msinishirikishe. Swalini sala 5, mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Swali linakuja, je, sisi tupo hivyo? Je, sisi tupo hivyo?
Maisha yetu tunaishi anavyotaka Allah au tunaishi anavyoishi asiyekuwa Muislamu? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahil wahidil ahad الفرد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله. Tujue ya kuwa sisi pia twajinasibisha na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tuliekewa kiegezo chema na Allah subhanahu wa ta'ala. Alituletea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah alituneemesha kwa kutujalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Hakika ya Allah amewaneemesha waumini kwa kuwatumilia mtume kutokamana na wao wenyewe, yawasomea aya za Allah, yawafundisha kitabu chake Allah na hikma ambayo ni sunna yake Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mambo ambayo amekuja kutufundisha Rasul ni kumpwekesha Allah, ni kufuata maamrisho yake Allah, ni kuwa na akhlaq, ni kujitolea kihali na mali kuitetea dini, ni kuwa na subra katika misukosuko, kuitafuta elimu, kutendea kazi elimu ambayo kwamba tuko nayo. Lakini leo maalasafi shadid, sisi tumevaliwa na ghafla, tumeghafilika sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, tukasahau kumpwekesha, tukasahau akhlaqi nzuri, tukasahau kuitafuta elimu na kuitendea kazi, tukasahau kuwa na subra, tukasahau kuhurumiana na kupendana. Hivi niulize, tuko Waislamu wangapi katika msikiti huu? Je, kuliani kwako alokaa na wewe unamjua? Anayekaa katika ubavu wako kushoto unamtambua? Waswali naye kila siku, unamjua anaishi wapi, anaishi vipi, anakula, hali ni mgonjwa, ni mzima? Kama jawabu ni ndio, hongera sana. Kama jawabu la, tusubiri nini? Tuje kuulizwa na Allah, jirani yako ana masiku nyingi amekaa na njaa mpaka akafa na njaa, wewe una mali mpaka watupa chakula ndani ya pipa, mbona hukumtizama jirani yako? Leo tumekuwa umma ambao twataka tuje kuombwa, lakini maswahaba walikuwa wasubiri kuja kuombwa, atoka yeye kumpelekea mwenzake. Mmoja kati ya walimu wangu asema, wewe ukipata mali katika maisha yako, hebu fikiria kuwa ile mali ni yake Allah, wewe utatumia ngapi kwa ajili yako wewe mwenyewe, na utaitumia alivyokuamrisha Allah ngapi? Lakini pale utakapofikiria kwa mali hii ni yangu mimi, pana mtihani mkubwa sana. Kila unayotoa utakuwa ukicalculate, zipungue hizi jamani. Lakini kwa sababu wajua kwa ni ya Allah, wewe ukitoa unajua ni yake Allah na milki ya Allah haiishi. Wewe utashangaa tu akaunti yako inaongezeka tu, kwa sababu watoa kwa ajili yake. Kwa nini asikupe?
Man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, jema moja Allah anakupa mara 10. Wewe ukitoa kwa ajili ya Allah, kwa nini asikupe? Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanaishi maisha yao kama ummata Muhammad, umma wa kupendana, umma wa kuhurumiana, umma wenye tauhid, umma wenye akhlaqi nzuri, umma wenye subra na thabat, umma wenye kutafuta elimu na kuitendea kazi elimu hiyo. Allah tujalie miongoni mwa hao. Nikimalizia, sote tunajua wanachokipitia ndugu zetu kule Gaza, katika kuuawa, katika kuzuiwa chakula isiwafikie. Huu sasa hivi imefika wakati tusisubiri aje mtu atuambie njia iko pale. Ni wajibu kila Muislamu atafute njia, atafikisha vipi kuwasaidia ndugu zake wa Gaza. Kwa hivyo kesho tarehe 8 Mombasa kule patakuwa na program ya Waislamu wote wakikusanyika ili kuchangisha kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu wa Gaza. Tunaomba na nyie mkipata fursa tuje tuungane, tuwe pamoja, tuwasaidie wenzetu. Na lengine tujaribu tukae mbali na product zote za Myahudi. Ukifanya calculation, Waislamu tuko takriban milioni 10 Kenya. Ukinunua product utoe shilingi moja tu ipelekwe kule, ni milioni 10 hizo zaenda kwa Mwisraeli. Miaka miwili ambao ndugu zetu wanapitia mitihani, inasemekana wametumia takriban trilioni 7 za Kenya kwa ajili ya kuwarepua na kuwaua ndugu zetu. Milioni 7, trilioni 7 hizi zimetoka vipi? Wewe ukinunua product ya Mwisraeli 30% inaenda kwao. Tujaribu tujizuie tusitumie product zao, na tujitolee kimali, kihali, tuwasaidie ndugu zetu. Kisha niwahusie na kujihusia nafsi yangu kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. يقول الله تبارك وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبو بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وعلي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، وأن معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين.
Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.